Kamili za asubuhi. Ngenga za wananchi hizi hapa.
Ngenga, ngenga za wananchi.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Wananchi na leo tuko hapa Boko Magengeni. Mimi ni Samson Charles. Kuna tatizo linaendelea kwenye jamii ambalo linakwenda kupigiwa ngenga, na hili ni tatizo la ongezeko la talaka katika jamii. Hivi ninavyozungumza, mwaka 2023 zilirekodiwa talaka 711. Mwaka 2024 zikaja zikarekodiwa talaka 1569. Ni sana ongezeko la talaka 858. Tatizo liko wapi? Tunasubiria takwimu za mwaka 2025, 2026 ndio hii hapa tupo. Kuna shida gani inaendelea mpaka kuna ongezeko la talaka? Hapa kuna vijana ambao wanatarajia kuoa, wakisikia hizi taarifa wanajisikiaje? Wapo ambao wapo kwenye ndoa ambao tutakuwa nao hapa, lakini kimsingi hii ni ishu ambayo inatuhusu wanajamii ambao kila siku tunaletewa kadi za michango ya harusi. Shida iko wapi? Tutatue hilo tatizo. Naanza na Mr. Teacher, mkali wa kijiwe cha hapa Boko Magengeni. Karibu sana teacher.
Asante sana watangazaji wote wa EATV kwa nafasi hii mlionipa. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na vile vile niweze kuchangia mada ya siku ya leo, mada ya talaka. Sio mada nzuri sana, kwa sababu tunapoongea kuhusu swala la talaka, kwa kweli ni kitu ambacho wengi hatuwezi kukipenda. Lakini nianze kutoa mchango wangu kwa kukubali kwamba talaka kwanza ni nyingi. Ni nyingi. Takwimu zimeonyesha hiyo idadi inavyozidi kupanda juu badala ya kushuka chini, ni kitu ambacho sio kizuri sana. Lakini pamoja na hizo talaka kuongezeka, lazima pawe na chanzo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia chanzo cha hizo talaka ni nini, na ikiwezekana wahusika wote waweze kutusaidia ni jinsi gani ya kuweza kutatua hili swala, talaka ziweze kupungua badala ya kuongezeka. Chanzo langu au chanzo cha kwanza nachokiona mimi ni kwamba watu, hizi ndoa zinazotupeleka kwenye ukumbi, watu ni wanafurahi tu kuolewa, kusherekea, watu wale, wanywe, wafurahi, lakini kinachoendelea mbele hawajakipangilia vizuri. Walichokipangilia vizuri ni ule mkutano, ni ule ukumbi, ni ile sherehe kwa ujumla, lakini mambo yao ya ndani ya ndoa hawajapangilia vizuri, hawajafundwa vizuri, hawajajua ni jinsi gani ya kuweza kumheshimu mwanaume, na mwanaume vile vile hajajua ni mipaka gani ambayo hataki kuvuka kwa mke wake. Mwisho wa siku mambo madogo madogo yasiyokuwa na maana yanaleta talaka katika jamii. Kwa hiyo niombe kabisa, kabla watu wajaingia kwenye masuala ya ndoa, mimi mwenyewe nipo kwenye ndoa, namshukuru Mungu sijaingia kwenye swala la talaka, na yote yawezekana ni kwa sababu labda mke wangu kuna vitu ambavyo anavifahamu kunihusu mimi, na alishafunzwa kutoka nyumbani kwao kwamba kwa mwanaume wako unatakiwa kuishi naye 1, 2, 3. Lakini vile vile nami mke wangu, kabla sijamnyoshea kibao, simpigi mke wangu. Kabla sijafanya chochote kile kwa mke wangu ama kumgombeza ama matokeo yote yale ya sintofahamu zetu, lazima kwanza nifahamu mapungufu yake yako wapi, nimueleweshe. Mwanamke akiamua kunyenyekea kama Biblia inavyosema, mwanamke ni amnyenyekee mme wake, na mme wake aweze kuishi na mke wake kwa akili, na kuambia kwamba hizi talaka zitapungua kwa idadi kubwa sana. Kwa mtazamo wangu ipo kwa wote. Mtazamo wangu ipo kwa wote. Lakini tunapozungumzia wote ni kwamba nakuwa nimesimamia, sijatoa jibu sahihi. Hata kama nasema kwamba ipo kwa wote, lakini idadi kubwa, chanzo kikubwa ni wanawake. Mlimuona juzi mzee kwenye mitandao ya kijamii anaimba kweli, ananyoosha vidole, sijui mwanamke kafanya nini, mwanamke kafanya nini. Wazee nao wanajichanganya. Shauri yake bwana. Hebu tuendelee na mambo mengine. Asante sana.
Asante sana teacher. Naomba niseme ya kwamba tumetumia nguvu nyingi sana kujaribu kualika jinsia ya wanawake hapa tulipokaa. Wamekataa kuja kuchangia hii mada. Kwa hiyo tumfahamu kabisa teacher amefanya kazi kubwa sana kuwaita ndugu yangu hapa, wote wamefanya kazi ya kuwaita wanawake tuje tusikilize upande wao, lakini kama itatokea tukamdaka mwanamke yeyote akaja hapa akatuambia, tutafurahi. Kwa nini kuna ongezeko la talaka nyingi 818 ukijumlisha tu michango 50,000 50,000 na kutulipa sisi ma MC, hiyo ni hasara kubwa sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kiukweli talaka, yani talaka, kuzungumzia swala la talaka, ongezeko la talaka, mi maoni yangu tuseme ni maisha tu, maisha, kwa sababu Kwa na hali ya uchumi, mwanamke mwingine hawezi kukaa na mwanaume ambaye kidogo unakuta ulipomtoa yeye na alichokitegemeza, umemtoa mwanamke huko vitu anatarajia muda apate vitu kutoka, muda hajakupenda, akapenda maisha yako yale ya ndani hivi na hivi, mambo hapa na pale, lakini pesa ndo kila kitu. Yani ukiwa na hela ndoa itaenda sawa. Lakini pengine nazungumza kwa mpando wangu mimi, ila yani wanawake imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa changamoto imekuwa changamoto kutokana na yani sijajua ni hali ya uchumi, ila mimi naona kama ni hali ya uchumi tu wa maisha. Kwa sababu mwanamke sasa hivi ana yani yoyote utakayeongea naye mwanamke sasa hivi, umemtongoza leo asubuhi, jioni mnaongea kwenye masuala ya pesa. Yaani wanataka pesa tu. Hana kodi, yeye ni pesa tu, pesa tu ndo kinacho naniliu. Ndio kinachotukosti sisi watafutaji, wapambanaji. Aidha uwezo wangu mimi mdogo wa kimayai, kiuchumi, hali yangu ni tuseme ni chini, iko chini kwa utafutaji, lakini pesa ndo kila kitu. Yaani sasa hivi pesa hata ndoa yako itakaa sawa. Matajiri kuachana na ndoa, matajiri nao wanawake ujue ni watu dhaifu. Kila ndoa ina changamoto zake. Lakini kwa kifupi mimi ninachoona mimi ni pesa tu. Sababu nimeyapitia mimi. Story yangu bro. Yaani mpaka leo unaniona hivi mimi niko hapa. I say namshukuru hata Mungu kwa sababu ungekuwa mimi ningesema nifuatilie zaidi, labda hata hapa nisingekuwa hapa sasa hivi. Labda ningekuwa muda na nishakuwa kwenye makundi ya tofauti tofauti. Lakini kwa sababu najitambua mimi ni mwanaume, I say nashauri sana tuzidi kutafuta hela, vijana tutafute pesa. Kama unaona hujimudu swala zima za uchumi, bora uachane naye, tafuta hela. Usioe kabisa. Unaweza ukafa. Asante sana.
Bwana, huyu ni waziri na huo ni mchango wake ambaye unagusia masuala ya fedha. Japokuwa kuna hata matajiri wanapata matatizo. Duniani huko kuna mtu kama Ashraf Hakimi, tajiri, sawa, anakuja anaachana, lakini pia mwanamke anagundua zile mali kaandikishwa mamake. Kuna mwigizaji mwingine raia wa Mali tumeona juzi naye kaachana na mke wake, kumbe mwanamke alikuwa na target. Emmanuel Ebu, mchezaji wa zamani wa Arsenal, yeye alifilisiwa kabisa na mwanamke. Gerard Pique na Shakira, mambo yashakuwa mengi sana. Lakini wanaume hapa lazima tutafute chanzo cha hizi talaka ni kipi. Teacher amesema maeneo yote wanahusika, wote kuna matatizo. Waziri anasema bwana, kwa wanawake kuna shida kutokana na historia yake, of course amepigwa na kitu kizito. Wengine wanasema vipi? Karibu sana, tunaendelea na hizi ngenga za wananchi. Karibu sana, tuanze na ndugu yangu hapa.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa Nelson Blazus. Kwa kuzingatia kuangalia hizi takwimu kwa kweli zinasikitisha na zinahuzunisha kwa kiasi kikubwa kutokana na jamii tunayoishi. Yaani sasa hivi ndoa, kinachofanya hivi vitu ni kwa sababu wanakurupukia ndoa. Mtu ajipimi na kuvaa viatu kujua kwamba mimi sasa hivi sasa naweza kuingia katika hii ndoa, katika hiki chama. Ogopa kitu ambacho unatunikiwa cheti kabla ya kuingia darasani. Hicho kitu kiogope sana na ukiheshimu. Kwa hiyo kaa chini, jitafakari. Naenda huku, mbona wananipa cheti hawa kabla sijafanyaje? Kabla sijaingia darasani kuna kitu gani naenda kujifunza? Maana hapa wananihalalisha moja kwa moja kwamba nimehitimu hiki kitu. Kwa hiyo nazungumza hivyo, zamani naweza nikazungumzia zamani, kijana ulipokuwa unafikisha umri wa kuoa, lazima ulikuwa unaenda kujipima kwa mzee. Bwana mzee, mimi sasa hivi nimefikisha umri wa kufanyaje? Umri wa kuoa. Mzee anakaa chini, anaanza kuangalia familia gani yenye utamaduni mzuri, yenye mila na desturi nzuri, ambayo nitakuelekeza mwanangu kwamba hapa nenda chukua jiko ukaoe. Na hakuna mtu yoyote aliyeshauriwa hivyo ambaye anajutia hata mmoja. Kwa hiyo sasa hivi kinachochangia hivi vitu ni miemko na mchemko wa vijana. Yaani mtu kijana ukisikia kwamba damu sasa hivi imechanganya, una miaka 17 miaka 20, miaka 17 miaka 20, unafanyaje?
Unafanyaje? Unaamua kuoa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Haujajipima, haujajielewa kama kijana na uelewe unaenda kufanya nini. Muda mwingine watu mnakutana vijiweni, mnaanza kushauriana kwa vitu vya kijinga, vitu ambavyo havina msingi. Ukitoka hapo moja kwa moja naona unasema kwamba hapa sasa na mimi nafaa kwenda kufanyaje? Kwenda kuchukua jiko na kuoa, ambacho inakuwa si sahihi. Kaa chini, jitafakari. Angalia kutoka 2023 ongezeko la 858 ni hatari kubwa. Na hapo sio kama mpaka 2025, ni 2024, 23, 24. Sasa tukae chini tujitafakari sasa. Angalia hapa sasa kinachokuja sasa hapa. Hizo ni zilizosajiliwa, ambazo hazijasajiliwa ni ngapi? Hazina idadi. Sasa tuje sasa mwaka huu. Mwaka huu ni kitu gani? Sasa mimi naweza nikasema kwamba maadili ndo yanachangia mporomoko mkubwa wa hizi talaka.
Maadili.
Maadili.
Sawa sawa bana. Na wakati tunaendelea kupata maoni, kwa tukiangazia vile vile kuna watu ambao hapa kuna asilimia kubwa vijana, sawa, lakini kuna watu ambao tunaamini wametuzidi umri kwa mbali kuliko sisi ambao tumekaa hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Mimi kwenye ndoa mpaka sasa nina miaka kama 26 hivi. 26. Miaka 26. Katika miaka 26 ya ndoa kuna vitu vingi tunakutana navyo. Vitu vingi sana tunakutana navyo. Lakini kuna kitu ambacho mimi nimejijengea mimi mwenyewe binafsi, mimi kama mimi, kwamba
Wananchi, asanteni sana kwa wale ambao pia mmekuwa mkifuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Tumekuwa na time nzuri kwelikweli. Sisi bado tupo hapa, Godfrey Mchungu yupo, Kise Daniel pia.